Kutuburudisha. Sisi tutakupa hiyo platform, pengine hujawahi kuburudisha watu wengi kama ambavyo watakuwa kwa Azam Complex. Tafungua hiyo fursa kwa wananchi wenye vipaji vya DJ kuja kuburudisha siku ya Jumamosi kwenye Maxi Day pale Azam Complex. Narudia tena, nenda mbele ya ofisi yako, weka vifaa vyako, mpe mwanao simu akurekodi. Tumia dakika 2 tu. Sisi DJ tutamjua kwa dakika 2 tu. Dakika 2 tutajua DJ au ni kinyume chake. Dakika 2 tutajua huyu DJ kweli huyu au huyu DJ wa mchongo. Dakika 2. Tutacollect vipande vyote mtakavyorekodi. Muhimu kumbuka hashtag Maxi Day, itagi na page ya Yanga pale. Alafu watu wetu wa digital watapitia vipande vyote. Utaingia kwenye mchujo, tutakuja kupiga kura sisi wanachama na mashabiki kwenye peji yetu ya club kuchagua DJ wetu wa mechi. Kwa hiyo tumia hii fursa, ndugu yangu, rafiki yangu ambaye una kipaji cha DJ, huenda mtoko wako wa kimaisha huko hapo. Yaani huenda ulizaliwa Yanga ije kutoe, ulikuwa hujui tu. Sasa fursa ndo hii. Kokote ulipofanya hilo. Kipigiwa kura utakuja hapa Azam Complex, utakuja kuabu udani wananchi. Mwisho niwakaribishe sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans kuanza kununua tiketi mapema na tuje kwenye mtoko wetu siku ya Jumamosi pale Azam Complex tukicheza mchezo marudiano wa hatua ya awali dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mechi itaanza saa 11 kamili jioni. Mwambia viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B, 30,000 kwa VIP A. Na siku hiyo maalum ni siku ambayo tumeitem kama itakuwa Maxi Day. Wanachama na mashabiki watakuja uwanjani, wanatakiwa wamechomekea nguo zao. Tutakutana Azam Complex. Wewe DJ mwenye kipaji, tumia fursa nilokuambia kuanzia sasa hivi, rekodi clip yako ya dakika 2 ukipanga miziki yako, alafu wanachama watakupigia kura kukukaribisha kuwa DJ wa siku kwenye mchezo wetu wa Asas na Young Africans siku ya Jumamosi. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nayakaribisha kabla tujafunga mkutano wetu. Karibu sana Zai.
Swali langu la kwanza, umesema hapo kwamba ni moja.
Unayo mengi eh? Ah, sawa.
Umesema kwamba hapo katika michezo iliyopita umesema kwamba mashabiki wanunue tiketi kwa mapema kutokana kuna baadhi ya watu wanaenda pale wananunua tiketi, kuenda pale inaisomgoe ni tiketi feki. Mmejipangaje nyie kuhakikisha hili linatokomea? Maana malalamiko yamekuwa ni mengi sana sisi ambao tunaenda uwanjani na kusema kwamba tuwafikishie nyie viongozi.
Viongozi. Yes. Ni kweli kumekuwa na hii changamoto bwana ya watu kuuziwa ticket fake pale uwanjani. Na sisi kama club tuna play part yetu. Part ya club ni ipi? Part ya club ni kujenga uelewa kwa mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, kufahamu namba 1 bei za ticket, namba 2 kufahamu vituo ambavyo ticket zitapatikana. Sisi club tuna play part yetu na taasisi nyingine ambayo tunashirikiana kwenye hili jambo na zenyewe pia zina play part yao. Mwanachama unaponunua tiketi mapema, maana yake klabu imekusaidia wewe usipigwe siku ya mchezo. That's number 1. Unapoenda kununua tiketi kwenye vituo sahihi ambavyo tumevitangaza kwenye peji zetu, moja, unachangia pato la klabu yako. Namba 2, haupigwi. Taasisi nyingine sasa, vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa NCAD, na wao wana play part yao. Part zao ni zipi? Kuhakikisha kwanza siku ya mchezo pale uwanjani, watu wote ambao wanafanya hivi vitendo vya kipuuzi wanakamatwa, kwa sababu hawauzii chumbani, wanauzia hadharani. Wanaolalamika ni wengi, maana yake watu wako wengi pia pale. Tumeshafanya vikao vingi na wenzetu wa NCAD na wenzetu wa ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tukirudi kwenye mstari tutapunguza hili jambo, na mstari wenyewe ni kufata kile ambacho klabu inakuelekeza kufanya. Nunua ticket kwenye vituo tulivyovitangaza. Unajua unapoenda uwanjani mwenyewe tu, yani akili iwe ina sense. Ndio maana hata watu wanaopigwa Kariakoo mara nyingi, kama kuna akili inakwambia hapo unapigwa alafu unakosa kuiamini hiyo akili yako, chunguza vizuri. Yaani kuna akili inakwambia wewe unapigwa, lakini kuna akili inakufanya uone kwamba sio kweli. Unafika uwanjani, mtu tu kwa mchongo mchongo anakuja mbele yako, tiketi hii hapa hii. Yaani kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu wa mchongo huyu. Lakini kwa sababu ya ile excitement ya kutaka kuona mechi, wewe unavagaa. Tiketi la mwaka juzi huko, mtu anakuuzia pale. Kwa hiyo turudi kwenye mstari. Yaani kudhibiti kwa namba moja ni sisi mashabiki kuto kununua tiketi pale kwa watu wa mchongo. Yaani hii shida iko pale. Hauwezi kununua tiketi leo Jangwani pale, hiyo tiketi ikawa fake ushindwe kuingia uwanjani. Haiwezekani, haipo. Tiketi zote za mchongo watu wanauziwa pale nje. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kujibu swali lako, tuwaombe sana wanachama na mashabiki wetu kununua tiketi kwenye vituo, lakini pia kununua tiketi mapema kuja uwanjani. Swali la pili, wewe jamaa.
Asante. Wananchi wamefurahia na wanaendelea kufurahia ujio wa wachezaji wao wapya kuwaona uwanjani wakicheza. Lakini wamemwona Maxi, wamemwona na wengine wengi kina Kibabana.
Pacome sio wengine wengi. Rekebisha. Uwezo ukasema umemwona Max na wengine wengi. Wamemwona Max Nzengeli, wamemwona Pacome Zizu, wamemwona Konkoni Hafiz. Yanga haina wengine wengi.
Basi sawa. Wanachotamani kukiona ni walimshuhudia Skudu Makudubela ndani ya dakika 7. Taarifa ilitoka ya klabu kwamba anaendelea vizuri lakini amesafiri ameenda kwao.
Amesafiri sahihi.
Je, wananchi wategemee kumuona Skudu Makudubela kwenye mchezo unaofuata? Sio tu Skudu, pamoja na Gift Fred.
Gift Fred. Swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia ya kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sipataka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport, mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkaapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako. Alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi. Iwe ni nini? Ni uwanja wa raha. Aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swala la tatu. Gift yupo. Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nixon Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta hujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, we timu ina Mudathi na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane sasa alikuwa achezi. Jana simemwona Nkane. Kaingia pale na kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kaukanguvae.